Asante sana Wilbert Maridadi, tumepata kuelewa na umetuonyesha umuhimu mzuri kabisa kwamba Roho wa Mungu yupo kwa kila mwana wa Mungu ambaye ameshaokoka, na pia umeonyesha kwamba wote hawa wapo na wote hawa wanaweza kupokea ndoto, maono, picha, ufunuo na sauti. Sasa kuna wengine bado wana wasiwasi na mashaka, na wengine hawataki kabisa kuota ndoto, wengine hawataki kabisa habari za sauti, wengine hawataki kabisa habari za mafunuo. Hapa tukianza kurejea kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza atatusomea.
Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa.
Kwa kuanzia kwa mstari wa kwanza inaonyesha neno lilikuwa hapa, hata mafunuo hayakuwa dhahiri. Je, katika hiki kipindi cha Agano Jipya, hii kipindi baada ya kazi kamilifu ya msalaba juu kwetu sisi wana, je, kuna umuhimu wote kwa watu kuota ndoto? Maana kuna wakati Agano la Kale Mungu alikuwa anawaambia watu msiende sehemu fulani, msiende sehemu fulani, anaelekeza kabisa fanyeni hiki, fanyeni hiki. Je, kwa sisi wana wa Mungu inakuwaje?
Nitakujibu kulingana na maandiko. Naona ukisoma Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kwa lazima tuelewe kwa maandiko na vipindi kabla sijaingia kwenye kujibu swali lako. Tunaomba tusomee hapo Waebrania.
Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza unasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Yes. Yes. Baada ya kazi kamilifu ya msalaba, Mungu amezungumza na sisi kupitia mwana wake ambaye ni Yesu Kristo. Si ndio?
No.
Anazungumza wapi? Kwa kupitia neno lake. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Unaelewana? Na kuna nyaraka za waamini, yani makuhani wa kifalme kwenye Biblia. Ni muhimu sana watu kuelewa kwamba Agano la Kale limeanzia wapi, mwisho wapi. Baada ya hapo vitabu vya historia vya Yesu alipokuwepo Mungu katika mwili duniani na baada ya kufufuka. Nyaraka hizo nyingi sana ameandika Mtume Paulo, akina Mzee Yohana pamoja na Petro na wengine akina Yakobo, kuelezea namna ambavyo wana wa Mungu ndani ya ufalme wa Mungu wanapaswa kufanyaje kuishi. Si lazima sana Mungu kuzungumza na sisi katika ndoto. Ni sehemu ndogo ya mwili wa Kristo ambao Roho Mtakatifu au Mungu Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza na sisi. Na tusiweke kwamba ni ulazima.
No.
Si ndio?
Ndio.
Sije mtu akakaa akasema Roho wa Bwana naomba zungumza na mimi katika ndoto, si nini na nini na nini, analala, yes.
Analala mchana na usiku ili Roho Mtakatifu aseme naye.
Umeona? Msingi mkubwa ni neno. Unaona? Na hatutumii ndoto kuelezea neno. Tunatumia neno la ufalme wa Mungu kuelezea ndoto. Sisi tunaelewana vizuri?
No.
Na ndio maana ukisoma Mhubiri 5 mstari ule wa 7, naomba twende chap chap. Mhubiri 5:7, unasemaje?
Mhubiri 5 mstari wa 7 anasema, maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe umche Mungu.
Yes. Ukisoma Biblia za Kiingereza anasema wewe mche Mungu, worship God. Anasema hivi kuna habari nyingi sana katika ndoto. Ikiwa na maana nini? Hata wanasayansi wanasema, wakati mwingine wanasema ndoto ni matokeo ya shughuli nyingi ambazo za kila siku zinafanya nini.
Nyingi za kila siku unazofanya.
Sisi tumeona vizuri. Na hata mzee Ayubu alianza mtangazaji ndugu Prosper akawa anamzungumzia Ayubu. Anasema Mungu anakuja mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Anazungumza na sisi katika ndoto kwa sababu hatujaweka ile tension ya kumsikiliza.
Kwa sababu tuna mambo mengi. Kwa hiyo watu wengi kwamba huwa wanatumia ndoto kutaka kuverify neno la Mungu. No. Tunatumia neno la Mungu kufunua utajiri wa maarifa wa hekima ya Mungu usioweza kupimika na hekima ya kibinadamu, ufahamu wa kibinadamu, maarifa ya kibinadamu, katika ndoto, maono, sauti, namba, kufunua ile siri ya Mungu anataka kuzungumza na nini kwa ajili ya mtu au kwa taifa.
Kumbe ni dhahiri kwamba unaweza ukawa unaota sana, lakini bila ufahamu wa Mungu au bila maarifa ya Kristo huwezi ukaelewa nini Bwana au Mungu anajaribu kusema na wewe.
Yes. Ndio kitu ambacho cha msingi sana watu wanatakiwa kufahamu. Umeona? Kwa nini Mungu anazungumza na sisi kwenye ndoto? Kwa sababu katika ndoto Mungu anapeleka wazo lake. Katika maono Mungu anaachilia wazo lake. Sasa tunapokuja katika swala zima la Agano Jipya, kwa nini Agano Jipya pengine halionyeshi mambo mengi kwamba Mungu Roho Mtakatifu anazungumza na watu katika ndoto? Lakini kwenye Biblia ipo. Tunamwona Petro katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10, na naweza nikakwambia ni kwa nini Mungu alizungumza na Petro. Unajua Petro pamoja na kwamba alikuwa ni mtume wa Kristo ambaye tunamuona kwamba alikuwa amekomaa, lakini bado alikuwa anasumbuliwa. Naweza tukamweka katika kiwango cha Nepius hapo katikati kwamba alikuwa na mawazo. Kwa mfano, kwa nini Mungu ilibidi azungumze na Petro katika maono kwenye ile nani Matendo ya Mitume sura ya 10 wakati anaenda ameomba? Kwa sababu ya ubishi pia. Yeye alikuwa anachanganya kati ya dini ya Kiyahudi na maarifa ya ufalme wa Mungu. Sio tunaelewa vizuri? Paulo, Roho wa Bwana amemchukua katika maono, anasema mbingu ya tatu. Tunamwona mzee Yohana, ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Ufunuo, na anaelezea tu Ufunuo moja moja, anazungumzia ni nini hayo ni maono ya Yesu Kristo. Tusome pale, maana lazima uelewe kwamba ndoto na maono vyote vile ambavyo tumeviita katika mkusanyiko wake, mwisho wake vinatupeleka kwa Kristo na kazi kamilifu ambayo ameifanya. Kila ndoto, maono na sauti haiwezi ikakuondoa nje ya kazi kamilifu ya msalaba, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kinachoweza kumuondoa mwamini aliyezaliwa mara ya pili kwa Kristo.
Msalaba na
Hata kama ukiota unakimbizwa, unakimbilia wapi? Hilo ni swala ambalo natakiwa ulijue.
kweli.
Unaona vizuri?
Maana
Sasa tumekutana na watu wengi sana ambao wanajaribu. Kuna wachungaji ambao wako katika vipindi vya neema na wenyewe wanakataa, hawataki kusikia habari ya ndoto. Lakini mimi nimesali, wana wa Mungu wengi walikuwa wanakuja wanalalamika, Mungu anazungumza nao katika ndoto. Lakini kwa sababu wakitaka kuwafuata viongozi wao, mababa zao wa kiroho, baba yao wa kiroho tayari ameshafunga. Kwa hiyo unaweza ukawa upo kama baba wa kiroho katika dispensation ya neema, lakini bado ukawa na tabia kama ya Petro. Ndicho.
ya ubishi.
Ukumbuke Petro anasimama anawaambia watu kile kilichotabiriwa na nabii Yoeli ndio hiki mnachokiona. Na wale mataifa ambao kwa mjui Mungu wote wakajua ya kwamba wote walikuwa wananena kwa lugha, waliosikia sauti na nini, ile the diversity of tongue.
Thanks.
Baadaye wako mwisho wakasema walikuwa wanamsifu nani? Mungu, matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Si ndio? Hebu tusome ile Ufunuo 1:1 ambayo inasemaje?
Ufunuo 1:1 unasema, ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Umeona? Anasema ufunuo wa Yesu Kristo. Ndio maana nabii, mimi napenda kumuita nabii Suleiman, anasema ya kwamba ndoto zikizidi sana we mche Mungu. Worship God. Tumeelewana vizuri? Maana usije kaa pia watu lazima waelewe. Tunafundisha hili somo ndani ya ufalme wa Mungu. Hatupo kufundisha hili somo kama wanajimu. Umeelewa? Tunafunua nini Mungu anasema katika ndoto, maono, sauti, picha, namba kwenye hili somo. Na tutaelezea vizuri sana. Tutaelezea ndoto moja baada ya nyingine.
Naona.
Sababu hata mimi niliwahi kumfungia Mungu. Nakumbuka mwaka 2014 nilikuwa tarehe 28, mwaka 2014 tarehe 28 nilifanya maombi kuhusu mke. Kama kawaida tu.
Na tunaona kabisa dhahiri Bwana amekupatia.
Na yes. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo nikapita, Bwana akaniambia kwanza siku ile ile nimekujibu. Baada ya hapo nikaanza kwenda kununua vitabu, yani ndoto na makamusi ya nini. Siku moja mwaka 2017 nikiwa nimekaa, baba akaniambia, akanionyesha Nipo nikiwa nimelala of course. Baba akanionyesha kama niko sebleni. Sebleni, lakini nipo na mmoja wa maaskofu. Maaskofu mkubwa tu nchini kwetu, kama nazungumza naye. Hasa nilivyoshtuka nikamwambia Roho Mtakatifu ni nini? Akaniambia, mwanangu, usipoangalia vizuri mke wako utakuwa unapishana naye kila siku. Nikasema sawa, ina uhusiano gani na huyo askofu? Akasema hivi, askofu ni picha ya dini. Una mambo yako ya dini, uyahudi wako. Ndio maana unashindwa. Vile vile kama Petro alivyoambiwa. Sema kula hivi vitu, sema siwezi kula vinajisi.
Najis.
Sema unaona unahitaji vinajisi wakati vyote ambavyo mimi nimefanyaje?
Ni vyema.
Kwa unaona? Kwa hiyo watu wengi wanafasiri ndoto hizi, wanatumia ndoto kuelezea neno badala ya neno kufunua ule utajiri wa Mungu ulioko kwa watu.
Wow. Asante sana. Nipende tu kukujuza ya kwamba kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu kinaletwa kwako kutoka katika huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri inayofanya ibada zake kila siku ya Jumapili Sinza kwa Remi kuanzia saa 6 kamili mchana mpaka saa 12 usiku.